KASACO TV. We make it happen.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, watu wanapiga story na watu wabadi sana kwa hapa nyumbani kwetu mwanangu, au vipi? Kwa hiyo kama umekaa umechill, so uwafahamu leo ndo nataka kwenda kukujuza ili bado ujue ni watu gani ambao wana training kwa hapa nyumbani kwetu. Bana, mambo vipi?
Asafi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Kama Mbona kinyonge?
Kama kawaida. Ah, mimi sio mnyonge mwanangu.
Au zi?
Ndio.
Bana, nafikiri kwamba tumekutana ndani ya headquarters za KASACO TV. Una kipi cha kuambia wana KASACO TV mpaka sasa hivi?
Ah, useme tu nimefurahi sana kuingia KASACO leo.
KASACO leo.
Yeah.
Au zi?
Ndio.
Labda watazamaji wa KASACO TV wanataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Asmani.
Asmani.
AKA Msajiliwa.
Msajiliwa.
Yeah.
Hivi kwa nini msajiliwa?
Ah, yule msajiliwa jamani, yani niseme tu kuna jamaa aliwahi kunipa hilo jina, ni ndugu yangu sana wa karibu. So nilikuwa kwenye group fulani, nikatoka kwenye ile group afu akanisajili kwenye group la Kuka Mseleko.
Kwa tuseme kwamba nakudai kwamba kwa sababu ulisajiliwa katika ile group, so kwa umesajiliwa tena huku pia ndio kwa umepewa jina la msajiliwa.
Yeah.
Hivi mara kwanza kuitwa msajiliwa ujifeel vipi?
Nilifurahi tu, ni jina la kawaida. Ni kama vile mtu unaweza kapewa jina la Rajabu, so nikachukulia tu ni poa tu.
Poa.
Yeah.
Hivi mpaka sasa hivi tokea ile umekuwa mtu mzima mpaka sasa hivi ushapewa majina kama mangapi ukakubali?
Ah, mwanangu, yani mwanangu tuseme ni mengi sana, mengine tu yani tuyaacha kwa hivyo.
Labda tuzungumzie kwa uchache kama majina mangapi?
Ah, mwanangu kama majina 100 hivi.
100.
Yeah.
Kwa baada msajiliwa uko unaitwa nani?
Ah, yani mwanangu, yani majina mengi sana.
Majina mengi.
Mengi sana, mengine siyakumbuki jamani.
Siyakumbuki.
Yeah.
Kwa baada ya msajilia mwanangu imefuata hiyo hapo kuna unaitwa Rajabu. Wewe msajiliwa, wewe sijui unaitwaje?
Yani naenda hiyo mwanangu.
Au Bana, lazima tuzungumzie kitu fulani ambayo ni sherehe ambayo mliandaa, au sio?
Ndio hivyo.
Nimepiga story na mmoja kati ya watu wenu, sawa, ambao ni katibu katika group la Kuka Mseleleko. Amedai na kusema kwamba mnazingatia sana maokoto, au vipi? Na kuna sherehe ambayo mlifanya imeenda viral sana. Hivi sherehe hii hapa mpaka muifanye iende viral. So ni kitu gani ambacho mlichokizingatia zaidi sana hapo?
Kitu tulichozingatia sana jamani ni upendo na ushikamano kabisa. Sababu tuna wanakuka Mseleko tuna upendo na ushikamano, ndio maana sherehe kaenda.
Kameenda.
Yeah.
Hivi ni mtu gani ambaye mkitaka awe katika group la Kuka Mseleleko? Ni mtu wa design gani mpaka mkaribishe katika group lenu?
Yeah, si tuna hatuangalii rika ila tuangalia umri. Umri ndio tunacheza nao. Ukifika kwenye umri, yani kwenye miaka 18 kwenda hapo tunakusajili. Ila ukiwa under, yani tuseme ukiwa chini ya 18 hatukuchukui kabisa. Yeah.
Kuna ile kauli ambayo watu walisema na kudai kwamba katika sherehe ya Kuka Mseleleko cha kwanza wanazingatia sana kwanza maokoto, au vipi? Alafu kitu cha pili wanaangalia kwamba umevaaje. Oho, unazungumzia vipi hapo?
Yeah, kwenye sherehe za Kuka Mseleleko jamani, tuseme tu watu wengi huwa wanakujaga najipanga sana. Na ukienda kwenye sherehe, ukialikwa kwenye sherehe lazima uende unajipanga, uko vizuri, uko smart ndio unaingia kwenye sherehe. Sio kama vile unatoka shambani afu ndio uingie kwenye sherehe, haipendezi. Mle unakutana na watu wengi, watu tofauti tofauti jamani. Yaani watu tofauti ambao wanatoka nchi za wenzetu huko. Juu kwenye sherehe yetu ya Kukusa Mseleko tulikuwa na dada fulani alitoka Marekani, tulikuwa naye mle. Na alitoka Marekani ili aje afurahie na wenzake kwenye sherehe ya Kukuka Mseleko. So yani ukialikwa kwenye sherehe uje umejipanga vizuri kwenye sherehe zote, sio ya Kukuka Mseleko, kwenye sherehe zote kambini lazima uzingatie maokoto.
Kwa lazima uzingatie sana maokoto, au vipi? Haya poa. Tukizungumzia katika huyo mtu ambaye alitoka Marekani, au vipi? Alitoka Marekani akawa amekuja moja kwa moja mpaka katika sherehe yenu ambayo ni ya Kuka Mseleleko, au vipi?
Yeah.
Hivi ualiko wake mpaka alikwe pale, au sio? Ni moja kati yenu au ni baadhi ya vitu fulani mlifikiri kwamba mkajua kwamba ni mtu ambaye ametoka nje ya nchi, kwa ndo mkamkaribisha moja kwa moja mpaka aje awe ni moja kati yenu?
Yeah, tuseme tu alianza kununua ticket online, alinunua ticket online akalipia, akamaliza, ndo akaja sasa. Akaja ajumuika na wana tu sherehe ni kufurahia. Akasema acha tu nende Afrika nende kufurahia na ndugu zangu. Akaja akafanya mambo yake. So akajikataa sasa.
Na kuna ile watu wanadai na kusema kwamba hapa kambini kuna baadhi ya grupu nyingi sana, au sio? Na baadhi ya hizo katika hizo grupu nyingi sana zinazofanyika hapa nyumbani kwetu, au vipi? Walio wengi sana wanatoa misaada na kusaidia baadhi ya watoto mayatima, wazee pamoja na wajane. Wewe hili swala hapa limekaaje? Kwa sababu Kuka Mseleleko nasikia kwamba watu mnazingatia sana maokoto na baadhi ya maokoto mnakuwa mnazingatia vitu vingine tofauti kabisa na uhalisia.
Ya, mimi niseme tu unajua kwenye group kuna group inatoa misaada kabisa kama ninavyosikia watoto wadogo wanatoa misaada. Watoto wakubwa sio watoto wadogo, before ni watoto wakubwa wanatoa misaada kambini. Na imagine unajua kwenye group iwe na malengo yake. Tukisema kwenye group la Kuka Mseleko kila mtu ana kitengo chake. Na kwenye ile group na kuna sheria. So suni tu kuku sio sababu ya masherehe, hamna. Kuku tuko na mambo mengi. Tukisema kwenye sherehe yetu tulikuwa na project fulani ambayo tulitangaza wapiga picha bora kambini Nyarugusu, na kweli tuliwatangaza walikuwa tu wapiga picha sijui walikuwa kama 20 na ukapita watu 10. So hiyo sasa ni project mojawapo ya kuinua vipaji vya vijana. So project ni nyingi sana kwenye group la Kuka Mseleko, sio tu kwenye masherehe, hapana. Tunafanya mengine ambayo hamjui, ila tunataka tuyaweke public. Najua soon tutatangaza yani.
Au sio?
Yeah.
Kuna ile watu walidai na kusema kwamba alopita kwenye mpigaji bora sana wa picha, au sio? Alizingatia sana maokoto ndo akamepita.
Huo ni uongo jamani. Tuseme sisi majaji zetu ambao walijaji zile picha sio watu wa hapa, ni watu wa huko Mantoni, kuna watu wa Marekani. Kwa hiyo walivyomaliza mambo yao wakatusendia sisi tukafanya mambo yetu ambayo wametuagizia bana. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, mshindi wa kwanza ni fulani, mshindi wa pili ni fulani hadi akamaliza. So mimi sijapewa rushwa na mtu, na tukiangalia hakuna mtu ambaye anaweza kumshawishi mtu wa Ulaya akamwonga hela. Hiyo haiwezekani. Labda ule mtu amfurahie ndo anaweza akampitisha pale. Ila kusema kweli hatujapewa pesa na hatujapokea rushwa yoyote ile kwenye yale mashindano.
Au sio?
Yeah.
Watu wanadai kwamba kuna baadhi ya rushwa ilipita pale.
Huo ni uongo. Si unajua tena kitu ikija lazima kila mtu alalamike, kila mtu anataka ashinde. Ndio shida hiyo.
Au sio?
Yeah.
Bana, tuzungumzie kitu kimoja ambacho labda kilitokea katika siku zilizopita hapa nyuma. Sawa, watu walidai na kusema kwamba Kuka Mseleleko mnazingatia sana maokoto, pia nyinyi ni watu ambao mnatumia sana vinywaji. Hivi wewe ni moja kati yao.
Mimi jamani, mimi kinywaji sinywagi sana jamani. Kweli natumiaga ila sio sana kivile. Kwa wiki mimi naweza nikatumia mara moja siku ya weekend tu. Ya bila weekend siwezi nikatumia.
Kwa hiyo inakuwa ni pombe ni maji?
Mimi natumia soda jamani, soda tu. Sio pombe, sio pombe, si pombe.
Soda. Wewe ni mnywaji wa soda.
Aiwa, soda tu.
Wanachama wa Kuka Mseleleko wanadai na kusema kwamba watumiaji wa soda sana kwenye grupu lao ni watu ambao hawapo. Na wewe ni moja kati yao. Kwa hiyo una kipi cha kuaminisha watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi?
Ya, mimi nikisema tu mimi Asumani kama Asumani natumia soda ila pombe sinywagi. Jamani, pombe ni hatarishi sana kwa sisi vijana. Na sisi bado vijana ambao hatujaoa. Yaani nikijikita kwenye masuala ya pombe, I say siwezi hakuna mwanamke ambaye anaweza kanikubali brother. Haipo kabisa.
Kwa hiyo tukizungumzia katika swala zima la Kuka Mseleleko, hivi right now mna matajiri ngapi ambao wanawasupport?
Matajiri ni sasa hivi ni 7 ambao wanatusupport ambao kwa USA.
Nani na nani?
Kuna Jimixie, kuna Kibu, kuna Andred, kuna Aline the Boss Lady, kuna Kesia the Boss Lady, kuna Kib D na the General Americano. Yeah, Americano.
Kano. Ndio watu wanawasupport.
Yeah.
Watu wanadai na kusema kwamba katika group la Kuka Mseleleko ukiwa katika group lingine uwezo kukaribishwa na uwezo kuwepo. Unaamini katika hilo?
Hamna.
Uamini?
Siamini kabisa.
Tukizungumzia katika swala zima la bosi mmoja ambaye ni boss lady kwa upande wenu na sio mwingine, au sio ni Aline? Au sio? Aline ni mmoja kati ya watu ambao ni masponsor nzuri sana katika kundi la Kuka Mseleleko. Pia katika group la watoto wadogo pia yupo, au sio? Na anasupport sana pale. Hivi hilo swala limekaaje kwa hapo? Kwa sababu labda anaweza ka support kule anapeleka kibunda kingi alafu huko anapeleka kibunda kidogo, au sio? Kwa hiyo kitu hapo, hiyo kitu mlizungumzia vipi? Kwa sababu naamini kwamba group la Kuka Mseleleko ni watu ambao mnazingatia sana watu ambao wapo katika group tu ni moja. Au sio? Lakini Aline is boss lady bado mnaishi naye, pia watoto wadogo wanaishi naye. So hii kitu ikoje hapo?
Kwa brother, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu hauwezi kumkataza mtu akapenda group lingine, hauwezi kumkataza. Kama mimi sikudanganyi, mimi niko kwenye group la kuku na niko Midoshi. Ila kote najenga.
Najenga. Mimi nikiangalia Midoshi kule mimi ni admin na nafanya vikao na wana wa Midoshi. Nasikia kama ni sheria nazitii kama kawaida. Kwa hiyo siwezi katoa siri ya Midoshi nikaipeleka Kuku, na siwezi katoa siri ya Kuku nikaipeleka Midoshi, kitu ambacho akieleweki. Na tukiangalia swala la Aline the Boss Lady, tukisema swala la watoto wadogo, watoto wadogo wametoka kwenye group la Kukuka Mseleleko, na wale ni wana kabisa, ni wana wetu kabisa, ni watu ambao tunashare nao kwa ukaribu sana, lakini hatuwezi tukamtenga hata kama yuko kule watoto wadogo, na hajawahi kuongea siri ya watoto wadogo kwenye group la Kuku, na hajawahi kutoka, hawezi kutoa siri ya Kukuka Mseleleko kwenda kwa watoto wadogo, au watoto wadogo atoe siri ya watoto wadogo apeleke Mkuku, hajawahi. Kwa hiyo kote anashare na anaheshimika. So ndo hivyo brother. Siwezi kaongeza maneno ya uongo kabisa au kumpamba sana, hamna. Hicho ndo nakuga na ule dada nakuga na msifu sana, na hekima sana na busara. Kwa hiyo ndo hivyo brother.
Au sio?
Yeah.
Una kipi cha kuambia watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi?
Yeah, mimi niseme tu leo nipo Kasaco, nashukuru sana ndugu zangu wa Kasaco na wanaotutizama muda huu kama na huu kabisa, nawashukuru sana. Na Kukuka Mseleleko tunaandaa party mwezi wa pili tarehe 14, Valentine Day tunaiandaa hiyo, itakuwa Youth Center pale nani D1 Centre de Jeunes, watu wanazoea hivyo, itakuwa pale kwa kama kawaida yetu, itakuwa usiku, siku ya wapendanao duniani. Ya kama una demu au una mchumba au una mpenzi, jamani usichukue tiketi yetu, sababu utakuwa umeharibu muda wako wa kununua tiketi yetu. So tunaomba sana fikeni kwa wingi tusherehekee siku ya wapendanao duniani. So ndo hivyo.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia napiga story na moja mmoja kati yao, au sio? Na kile walichokuambia ni kwamba kama jinsi walivyokuelekeza au vipi? Kukuka Mseleleko ni baadhi ya group ambazo zinazofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Na nikwambie tu kitu kimoja, usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu Kasaco TV, ili mradi uwe ni mtu mmoja ambaye utakuwa unapata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ile bila kusahau nilikuwa napiga story na mtu mbadi sana kwa upande wangu, na sio mwingine ni msajiliwa, au sio? Ni mwanangu sana. Na mkubali kinoma yeye. Yaani kama mkubali basi wewe utajua hujui au vipi? Wabongo tunatumia sana kauli hizo hapo. Ila kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion KATZ. Eh bwana, siku hizi wananiita Mr Timberland, au sio? Wao tunazingatia sana miguu. Utazingatia kwanza mguu, ujue kwamba mguu wa shilingi ngapi, alafu mwisho wa siku utapanda kwa juu au vipi? Eh bwana, kwenye kamera yupo mtu mwanangu sana ambaye ni mtu mbadi sana kwa upande wangu, na sio mwingine ni Kabaisa. It is what it is. Tunatumia sana hiyo kitu au vipi? Make it happen.
Kasaco TV, we make it happen.